Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo niliona nizungumze maudhui, nayo ni maudhui inayohusiana na maradhi ya nyoyo. Ndugu zangu Waislamu, ibada zenye uzito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada za nyoyo. Kwa hiyo ibada za nyoyo ni ibada zenye uzito mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tumekuwa tukihimizana sana kukithirisha, kuzoesha nyoyo zetu kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unaweza ukategemea hizi ibada za kimwili, lakini ukafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukakuta hakuna kitu. Sasa kama ilivyokuwa ibada za nyoyo ni muhimu, vile vile maasi yanayofanywa na nyoyo yana uzito mkubwa kuliko maasi mengine, kwa sababu madhara yake ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hata madhambi ya nyoyo ni makubwa zaidi kuliko madhambi haya ambayo tunayafanya yanahusiana na miili yetu. Ndio maana nikasema leo tuzungumzie moja katika maradhi hayo, nalo ni gonjwa kubwa, gonjwa baya, gonjwa la hasad, gonjwa la husda. Ni moja katika maradhi mabaya sana kwa Muislamu kuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, maradhi haya ya nyoyo na hususan husda, chuki, ni maradhi ambayo yameenea sana katika jamii tulionayo hivi sasa hivi sana, na kila mmoja anafahamu. Na maradhi haya kwa bahati mbaya baadhi yetu tunayachukulia kwamba ni vitu vya kawaida, mpaka unatokea mtu umekizoea, mpaka inafikia mtu anatamka kabisa, matamshi yake yanaonyesha chuki, matamshi yanaonyesha husda kwa mwenzake, na bila kuona kwamba yale matamshi yake yanatoka katika moyo wake ni miongoni mwa madhambi makubwa, yeye anaona kama mambo ya kawaida kabisa, kama tutakuja kuona katika mifano inayokuja huko mbeleni. Na hiyo sababu inasababisha tuzungumzie maradhi haya ambayo kusema kweli hakuna ambaye amepona miongoni mwetu. Kila mtu ananyemelewa, ima anayo au ananyemelewa na maradhi haya ya husda. Haya maradhi kwa bahati mbaya sana ni maradhi ya mtu kujitakia mwenyewe. Maana hakuna mtu anayetaka maradhi, ndugu zangu. Sasa mimi najitakia nipate maradhi ya kisukari, nipate maradhi ya moyo, najitakie mwenyewe? La, yanakuja bila we mwenyewe kuyataka. Sasa unajiepusha kadri ya uwezo wako. Lakini hasad ni maradhi ambayo we mwenyewe unayataka, unajitakia mwenyewe, unayaita, unayaendekeza, unayakuza mpaka yanakuwa maradhi makubwa, kwa sababu wewe unayalea yale maradhi. Ulikuwa una uwezo wa kuyazuia na kuyakataa, lakini wengi wetu tunalea maradhi ya husda ndani ya nafsi zetu. Ni maradhi ya kujitesa wewe mwenyewe, huteswi na mtu mwingine, unajitesa wewe mwenyewe, unajiumiza wewe mwenyewe. Lakini kibaya zaidi ni maradhi ambayo pamoja na kukutesa na kukuumiza, yanakula mema yako. Kila jema unalolifanya linachomwa moto na hasad, linaunguzwa na husda, linachoma mema yako kiasi cha kwamba unafika mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala huna jema hata moja kutokana na husda ilivyoyaunguza mema yako hayo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Sisi qasamna bainahum ma'ishatahum, tumegawa baina yao maisha yao, vipato vyao, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, na tukawanyanyua hawa viumbe baadhi yao kwa baadhi wengine, tukawanyanyua daraja. Wanatofautiana kidaraja, tofautiana katika vipato, tofautiana katika elimu, tofautiana katika uelewa na ufahamu, tofauti baina yao. Tumewanyanyua wengine daraja na wengine wako katika daraja ya chini. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dha sukhriyan, ili wao kwa wao waweze kutumikishana na kuhudumiana. Sukhriyan min at-taskhir. Taskhir maana yake kumfanya mtu akufanyie jambo fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametugawanyishia maisha baina yetu na akanyanyua daraja za watu wengine na daraja zingine zikawa ziko chini. Kwa nini? Ili Watu waweze kusaidiana, kuhudumiana katika maisha yao. Hii ni sunna ya maisha, na ndio maana leo kila mtu yupo katika nafasi yake. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia mali, labda huwezi kufanya vitu vyote peke yako. Utahitaji upate daktari atakayekutibu kwa sababu naye ana daraja yake. Utahitaji kupata dereva akuendeshe, na yeye ana daraja yake. Utahitaji kupata mlinzi akae nje ya geti lako, na hiyo ni daraja yako. Kwa hiyo Allah amejalia kila mmoja anamhitajia mwenzake, na kila anayemhitajia mwenzake katika jambo si udhalili, bali ni mgawanyo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha. Kama alivyosema, qasamna bainahum maishatahum, tumegawa baina yao maisha yao. Allah amegawa, kila mtu lazima atamhitajia mwenzake. Kwa hiyo kuanzia yule ambaye unaweza kumuona labda ana daraja ya juu katika upande wa mali anamhitajia mwingine, mwenye daraja ya juu katika upande wa ilmu anamhitajia mwingine, na kila mtu katika nafasi yake ana heshima yake, ana mchango wake, ana kitu alichokifanya. Kwa sababu gani? Allah ndo amegawa mgawanyo huo, liyattakhidha ba'dhuhum ba'dha sukhriyan, ili waweze kutumiana wao kwa wao, kila mmoja apate mradi wake kupita kwa mtu mwingine. Tunaposema husda au hasad tunakusudia nini? Wanachuoni wa Kiislamu wameweka ainisho la husda. Wanasema alhasad huwa tamanni zawali ni'ma anil ghair, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine imuondokee. Hiyo ndo maana ya hasad kwa ufupi sana. Hasad, husda, hasidi, lugha yote tutakayopenda kuitumia. Lakini mtu mwenye sifa hiyo ni yule ambaye anatamani neema iliyoko kwa mwingine imuondokee. Haya ndo maradhi ambayo tunayazungumzia leo, nayo ni maradhi ya husda. Anasema mwanachuoni huyu kwamba wa huwa fi jauharihi i'tiradun ala atai almun'im, katika jauhar, moyo wa maradhi haya, moyo wake ni mtu kupinga alichokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa yule anayehusudiwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo hasad na husda ni mtu kutamani neema aliyopewa mwingine na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile neema imuondokee. Kwa maana nyingine ni mtu anapinga maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa nini ewe Mwenyezi Mungu umempa fulani neema fulani, kwa nini? Unamhoji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake. Sasa haya maradhi kila mmoja miongoni mwetu anayaelewa. Ukiona wewe unakereketwa na neema anayopata mtu mwingine, basi kusema kweli huna haja ya kwenda kwa daktari, tayari umeshajua ugonjwa wako. Hamna vipimo, CT scan, sijui x-ray, sijui nini, hakuna haja ya vitu kama hivyo. Anta maridhun, wewe ni mgonjwa, na mtu wa kutibu ni kujitibu wewe mwenyewe. Ukiendekeza inaendelea kukua katika nafsi yako, na kila inavyokuwa inakupeleka katika hatua ya ziada. Utaanza na ile chuki kidogo kidogo, lakini utamuona yule unayemuhusudu anapiga hatua tu. Sasa utaanza kumchafua jina lake sasa, manake mbona anamuhusudu lakini anaendelea tu. Ah, mwizi mkubwa yule. Tafuta kundi la watu sasa wakinaisha waanze kuona unavyoona wewe. Akisifiwa mbele yako unabadilika, hata rangi inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ule ugonjwa unazidi kukua katika nafsi yako, kutamani neema iliyoko kwa mwingine imuondokee. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema al-hasad huwa bughdhi ni'mati llahi ala al-mahsud, ni mtu kuchukia neema ya Mwenyezi Mungu iliyopo kwa yule anayehusudiwa, watamani zawaliha, na mtu akatamani neema ile imuondokee. Na akaendelea kusema hasad sifatun dhamima, ni sifa mbaya sana. La tatakhallaq biha illa an-nufusul marida, hazipatwi na sifa hii isipokuwa zile nafsi gonjwa zinazoumwa. Walhasad bawabatul atham, na husda ni mlango wa madhambi. Yabda'u bilqarib qabla alba'id, na husda inaanzwa na mtu wa karibu kabla ya mtu wa mbali. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mmoja katika wanachuoni wakubwa. Husda inaanzwa na mtu wa karibu yako sana kuliko mtu aliyokuwa mbali. Wasadiq qabla al-adu, na husda huanzwa na rafiki yako wa karibu sana kabla ya adui wako.
Haya maneno muhimu sana kuyazingatia, yapo katika mujtamaa wetu, na mtu anapoelewa ataelewa atumie njia gani za kujikinga na husda za aina hii. Ndugu zangu, kama alivyosema mwanachuoni huyu kwamba hasad mara nyingi haitoki mbali, inatoka kwa ndugu zako wa damu kabisa. Na kila mtu hapa ana story ya ndugu zake walivyomfanyia, kila mtu anayo. Visa vingi sana mimi nimevisikia vya ndugu kabisa ambao wanashtakiana, wanachafuana majina, ndugu kabisa. Siri zinatoka ndani zinakwenda nje. Kwa nini? Husda iliyomo baina yao kama ndugu. Kwa marafiki wa karibu sana, mtu rafiki yako ukikutana mnakumbatiana, mnakwenda pamoja sijui wapi, mnarudi pamoja, mnafanya nini, mnafanya nini, subhanallah. Lakini kama Mwenyezi Mungu atakufungulia kifua chake, uchungulie, uangalie ndani, alafu wewe uko wapi katika nafsi yake, utashangaa. Uchafu aliyoubeba dhidi yako ni mkubwa kupita kiasi, lakini Allah amestiri, huwezi kuuona. Lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Lakini unaweza ukajua dalili zake kwa haya ambayo tutayazungumza katika siku ya leo, kwamba hasidi utamfahamu vipi, hata akiwa ni rafiki yako wa karibu sana, anakuwa ni jirani. Kwa hiyo husda kwa ujumla wake haitoki mbali, inatoka katika mazingira ya watu wa karibu. Lakini husda vile vile au hasad ndio dhambi ya kwanza kabisa kufanywa mbinguni, dhambi ya kwanza ambayo imefanywa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaumba malaika, nani alimuumba? Adam alayhi salam, na akamfundisha na akampa ilmu, lakini baadaye akaamrisha malaika na majini wamsujudie Adam alayhi salam. Fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin, wakasujudu wote isipokuwa Iblisi hakuwa katika wenye kusujudu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, qala ma mana'aka an la tasjuda idh amartuk, kitu gani kimekuzuia usisujudu pale nilipokuamrisha? Qal, akasema Iblis, ana khairum minhu, mimi bora kuliko huyu uliomuumba. Kwa nini? Khalaqtani min nari, umeniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tinin, na huyu umemuumba kutokana na udongo, tena udongo wenye kunuka. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dhambi ya husda, baada ya kuona Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza Ibnu Adam, amempa ilmu, amemuumba vizuri, na akamwambia malaika Iblis wamsujudie, wakakataa. Iblisi akakataa kwa kigezo kwamba kwa nini umemneemesha huyu mpaka mimi nimsujudie? Akaweka kigezo chake mwenyewe, mimi ni bora kuliko huyu. Kigezo chake, wala sio kigezo cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeniumba mimi na moto na umemuumba huyu na udongo. Ameweka vipimo vyake mwenyewe kuweza kuhalalisha husda yake. Na hivi ndio mahasidi jinsi walivyo. Mahasidi mara nyingi anahalalisha husda yake kwa mambo mengine. Yule bwana atafilisika tu. Ah, shekhe, mbona unasema hivyo? Anaringa sana bwana, anatukana sana watu. Akamtukana nani? Lakini anahalalisha sasa, anahalalisha husda yake. Ndivyo ilivyo kwa Iblis, anahalalisha husda yake kwa kuona kwamba yeye ni bora. Nani kamwambia kwamba yeye ni bora? Hakuna aliyomwambia. Wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndio. Kwa dhambi ya mwanzo kufanyika kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni ilikuwa ni dhambi ya hasad na husda, na hasad inapelekea kwenye kibri. Lakini vile vile ndio dhambi ya kwanza kufanyika ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua katika Qur'an, anasema watlu alaihim naba ibnai Adam, wasomee historia ya watoto wa Adam alayhi salam, bil haqi, waelezee kwa uhaki kabisa. Idh qaraba qurbanan fatuqubila min ahadihima, walipotoa sadaka wote wawili, ya mmoja wao ikakubaliwa, walam yutaqabbal min al-akhar, lakini mwingine hakukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utashi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa nini huyu akubaliwe kutoa sadaka yake, Allah ikubali pia nikatalie? Ndugu wa damu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Qal la aqtulannak, sema kwa sababu hii nitakuua. Kwa hiyo husda haiwi katika maswala tu ya kidunia, mpaka katika ibadat husda ipo. Hapa tunaona ni qurbana, ni sadaka.
Mtu anamuonea mwenzake husda kwa sababu ya sadaka anazozitoa. Na katika jamii yetu ipo. Leo mtu anaweza kusema anamuonea mtu husda akajenga labda hoteli kubwa sana. Sana. Watu wanajenga mahoteli tu, mapombe matupu yatakuwa humo, zinaa zitafanyika humo ndani. Sawa, ndani ya nafsi yake anazungumza, anabariri ile husda, lakini ndani ya nafsi yake anaumia. Na ningekwambia labda mtu mwenyewe haweki pombe, labda anafanya mambo ya kheri. Lakini leo mtu anaweza kujenga msikiti, lakini bado akaonewa husda. Kwa nini anajenga msikiti? Mbona msikiti wenyewe anajenga mkubwa sana? Nani anahitaji msikiti kama huu? Waislamu wenyewe wako wapi wa kuswali? Sawa. Yaani hata katika jambo la kheri, Sheikh, yani mtu anashindwa kusema tu naona husda. Waislamu wenyewe wa kuswali wako wapi? Alafu msikiti wenyewe mkubwa huu. Msikiti kama huu unaweza kujenga misikiti 20 vijijini. Angepeleka vijijini misikiti 20, Waislamu walikuwa wana shida. Sio kweli kama anataka msikiti ukajengwe 20 vijijini, hapendi kuona ule msikiti jinsi ulivyo au jinsi ukubwa wake au yani husda zipo katika mujtamaa. Hata katika mambo ya kheri zipo. Hapa mtoto wa Adam ametoa sadaka, ameonewa husda na ndugu yake. Kwa hiyo zipo katika mambo ya kheri. Husda zipo hata miongoni mwetu sisi kama mashehe, maduati, walinganiaji. Juzi tumeona katika mitandao ya kijamii shekhe mmoja maarufu anatoa mawaidha kwenye televisheni, kwenye mitandao ya kijamii. Wamemtoa picha yake amekaa mbele kuna chupa za bia. Sijui mmeiona, sijui. Mjaiona ndugu zangu? Amekaa mbele imejaa bia kama chupa 15 20 hivi. Shekhe mmoja wa Kizanzibari. Ile imesambazwa zaidi na mashekhe na maduati kuliko kusambazwa na watu wa kawaida. Kwa nini? Husda. Sisi tunaoneana husda sana. Kwa nini yule anatambulika sana? Kwa nini anasifika? Kwa nini ana wanafunzi wengi? Kwa nini anakubalika? Kwa hiyo unaanza kutafuta njia za kumchafua ili watu wasimsikilize tena. Kwa sababu dai yote mlinganiaji, mtaji wake mkubwa wa kufanyia kazi ni sifa njema alizonazo, kitu kinachoitwa suma, reputation. Ukiwa katika jamii unasifika vizuri, hiyo ndio rasilimali yako ya kukubalika na kuzungumza. Haina maana kwamba maduati ni malaika hawafanyi makosa, la hasha. Wana madhambi yao, wana makosa yao. Lakini ili watu wawasikilize, ni lazima kwanza wale watu wawakubali kwa jinsi walivyo na tabia zao na mienendo yao. Ukimharibia daia suma yake, jina lake zuri, ina maana kwamba umeondoa mtaji wake asifanye dawa tena. Na hakuna husda mbaya kama hii. Hakuna husda mbaya kama hii. Kwa sababu wale wanaolingania kheri, wanaofundisha watu dini, wanaotoa mawaidha ni warithi wa mitume, ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya kazi ya Mtume. Haina maana wao ni malaika, la. Lakini ukawabandikizia tuhuma za kutunga tunakutengeneza kwa lengo la kuharibu ile picha yao, sio tu kwamba umewadhuru wale, lakini umeizuia na dawa isiendelee, umeuhujumu na Uislamu. Kwa sababu ni watu wangapi walikuwa wanamsikiliza yule daia? Ni watu wangapi wameongoka kupitia maneno ya yule shekhe? Leo unampiga picha na bia mbele, bia zimepangwa mbele pale, ambaye kwa asilimia kubwa ni uongo tu, ni picha za kutengeneza. Watu wa kawaida kabisa wakiangalia, hata huyu shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nilikuwa namfuatilia na mblock sasa hivi na mdelete kabisa kwenye simu yangu. Husda zako zimefanya Waislamu wengine sasa wakose mawaidha yale. Wewe hata kutoa mawaidha inawezekana huwezi, lakini umechafua jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia husda, si tu katika mambo ya kidunia, mpaka katika haya mambo ya kheri, kama tulivyosema, mtu anamuonea husda mtu kwa kujenga msikiti, mwingine anamuonea husda mtu mzungumzaji mzuri, anakubalika, mawaidha yake anatoa, nitamchafua vipi? Basi anatafuta watu, anaanza kueneza maneno, anaeneza maneno kuhusiana na yule, kuhusiana na yule, ili watu wasikae kwenye darasa lake. Basi akikaa nyumbani akisema nimejiuzulu kutoa mawaidha, yeye anasema alhamdulillah. Sijui anamshukuru Mungu gani huyo, lakini ni Mungu wake. Maana Mungu anasingiziwa kweli kweli jamani. Allah subhanahu wa ta'ala anasingiziwa sana. Maana mtu yani hata katika maasi mtu anaanza na bismillah. Katika maasi. Wachezaji mziki wale kabla hajaanza mziki, bismillah tuanzeni.
Mziki kabisa, lakini bismillah inaanzishwa pale, mpiga mziki mwenyewe Muislamu. Haya jamani, haya haya haya, Mungu atatusaidia inshallah. Haya tuanzeni. Dhambi tupu inafanyika. Yaani mnamshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitu kama hivi. Kwa hiyo hata hasid naye alhamdulillah, anashukuru Mwenyezi Mungu, gonjwa lake lile limetibika, sio limetibika, amelilisha kwa husda aliyokuwa nayo. Hii ni hali ya hatari sana. Kwa hiyo dhambi ya pili ilifanyika ardhini kwa watoto wa Adam alayhi salam, mmoja kumuua mwenzake, na alimuua kusema kweli, alimuua kwa sababu ya nini? Sadaka yake imepokelewa. Lakini tunaona husda katika ndugu. Tena hawa ni watoto wa Mtume, rehma na amani zimwendee Nabii Yaqub alayhi salam. Watoto wa Nabii Yaqub 10 wamemwonea husda mwenzao Nabii Yusuf alayhi salam. Wanakaa wanapanga, wanaambiana, la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna, Yusuf na ndugu yake ndio wanapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi. Wa nahnu usba, sisi kundi kubwa. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika baba yetu amepotea kabisa. Kwa hiyo hasidi hapa anatengeneza sababu ya kulinda husda yake, kwamba baba amepotea. Kama amepotea basi amefanya makosa, kama amefanya makosa si tusaishe makosa. Anatete. Haya ni maradhi ya nafsi yanamhalalishia hasid vitendo vyake vya husda. Na ndio maana mara nyingi sana mtu akipatwa na ugonjwa kutoka inakuwa ngumu, kwa sababu nafsi yake inamhalalishia, inamtafutia sababu ya kuona anachokifanya ni sawa sawa. Kwa hiyo watoto wakasema huyu kosa lake anapendwa na baba yetu. Kupendwa na baba sio kosa. Baba yetu amepotea, yupo katika upotevu. Mtume wa Mwenyezi Mungu huyu fi dalali, amepotea, mtume wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kujikinaisha akasema tulu Yusuf, tulu Yusuf, muweni Yusuf. Wameshahalalisha sasa, wanakuja katika kushibisha nafsi zao, muweni, awitrahuhu ardan, au mtupeni ardhi ya mbali kabisa. Matokeo yake yakhlu lakum wajhu abikum. Baba yenu sasa hivi atakuwa hana mtu wa kumwangalia sasa, atawaangalieni nyinyi 10 tu mko mbele yake, na mapenzi yatahama yatakuja kwenu. Neema aliyokuwa nayo Yusuf haipo tena. Halafu watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya hapo mtatubu, mtakuwa wasalihina wazuri kweli kweli. Shamua Yusuf, mnatubia, mnakuwa wasalihina, lengo lenu baba yenu atakuwa anawapenda. Angalia shetani anavyowachezea katika nafsi zao, na ndivyo hasidi anavyochezewa na shetani. Mwache haribikiwe, tatubia tu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaanza katika hasid, anaanza kuchafua jina, anaona jina linaendelea kuwa zuri tu, anahangaika jina linakuwa nzuri tu, anaanza fitna kwa kuchonganisha, kwa kutafutia makosa, kwa kutafutia dosari, mpaka hakikishe kwamba unaingia katika mtego anaokuwekea yeye. Anasema acha potelee mbali, Mwenyezi Mungu atanisamehe huko mbeleni. Ndio walivyozungumza watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam walipomtumbukiza ndugu yao kwenye kisima. Ndugu zangu, wanachuoni wetu wameigawa husda katika daraja kubwa nne. Daraja ya kwanza ni tamani zawali neema anil mun'im, ni mtu kutamani neema iliyopo kwa alioneemeshwa imuondokee, yani iondoke tu. Sema labda ile neema ije kwako, hata mimi sitaki, yani ile neema akose yeye na mimi nikose, tusiwe nayo, mimi nibaki vile vile tu kama nilivyo, lakini na yeye asiwe nayo. Hii daraja ya kwanza inaitwa tukose wote, tukose wote. Na hii daraja mbaya sana. Daraja ya pili, tamani zawali neema anil mun'im alayhi wa husulu alaiha, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mtu mwingine imuondokee, alafu ihamie kwake, apate yeye sasa. Kama ni cheo apate yeye, kama ni ilmu yeye ndo apate wafuasi wengi na kupendwa zaidi, kama ni mali apate zaidi, sijui kama ni mke apate mzuri zaidi. Yani neema iliyoko kwa yule bwana imuondokee ije kwake yeye. Na hii ni daraja mbaya kuliko ile ya kwanza. Zote mbaya, lakini mbaya zaidi na ubinafsi zaidi ndani ya nafsi yake. Lakini ya tatu, tamani husulihi ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'im alayhi hatta la yahsul at-tafawut, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine na yeye vile vile aipate ili wawe sawa. Sasa draw, walingane, wasiringiane. Na hii vile vile ni hasad mbaya. Pamoja na kuwa hutaki neema iondoke kwa mwenzako iondoke, lakini unasema na mimi nipate kama yake, alafu tushindane sasa, yeye anayo na mimi nayo. Hii vile vile ni neema Ni hasad mbaya. Lakini ya nne inaitwa hasadi alghibta, hasadi ya wivu. Wa huwa tamanni husuli ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'im alayhi min ghairi an tazula anhu. Naye ni yule mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine na yeye aipate, na yule abaki na neema yake vile vile, na mimi niipate na yeye abaki naye, ili na mimi nifanye kheri kama ambavyo anafanya nazo mwenzangu. Tofauti hapa ya neema hii ya tatu na ya nne ni kwamba ile ya tatu ni mtu anataka ushindani, lakini hii ya nne ni mtu anataka kheri inayopatikana katika neema iliyoko kwa mwenzake na yeye aipate, aifanye kheri hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu na mimi nipe mali bwana, nijenge msikiti na mimi mzuri kama huu. Mwenyezi Mungu na mimi nipe ilmu bwana, niwanufaishe wenzangu Waislamu wenzangu bwana. Kwa hiyo anatamani neema iliyoko kwa mwingine na yeye aipate, sio imuondokee, aipate, lakini azidi naye kupata kheri kama wanavyopata wengine. Na hii ipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la hasad illa fi ithnain, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Anakusudia wivu mzuri. Sasa imetumiwa hasad hapa katika upande wa kilugha, wivu, kwamba kama kuna hasad nzuri ipo katika maeneo haya mawili. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sauti nzuri ya Qur'an, amempa ilmu nzuri ya Qur'an, fahuwa yaqumu bihi ana'u al-laili wa ana'u an-nahar, naye anaisimamia Qur'ani ya kuisomesha, kuisoma, kujifunza mchana na usiku. Ukasema natamani na mimi ningekuwa kama huyu bwana, mimi Mungu anipe, anihifadhishe Qur'an, anipe sauti nzuri katika Qur'an, na mimi nisomeshe siku na mchana Qur'ani. Hii imeitwa hasad, lakini hasad nzuri, ndio ile wivu, ghibta. Wa rajulun atahu Allahu malan, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fahuwa yunfiquhu ana'u al-laili wa ana'u an-nahar, anatoa ile pesa yake usiku na mchana. Ukasema na mimi natamani Mungu anifungulie ili na mimi nisaidie, nifanye mambo ya kheri. Hii ni hasad au ghibta au wivu ambao ni mzuri na unakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hasad ni sifa mbaya ambayo haiwi isipokuwa katika nafsi chafu, nafsi ambazo zimeshindwa kufanya kheri, ndio hasad inakuwepo. Inakuwepo katika nafsi za wanafiki. Wanafiki wamesifiwa sana kwa sifa ya husda na kusema. Na kama tulivyosema, hata katika mambo ya kheri walikuwa wakiwasema Waislamu, sababu wanafiki ni katika Waislamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akihamasisha Waislamu kufanya michango na nini, kutoa sadaka zao kwa ajili ya kusaidia majeshi ya Kiislamu, watu wanashindana. Huyu anaita farasi 10, huyu 20, huyu 30, huyu 40. Lakini wanafiki wanasemaje? Ah, huyu bwana kwa kujionyesha naye, huyu hata farasi 50, nani kakuomba farasi 50? Nani kakuomba farasi? Yaani kujionyesha tu. Si ungeleta 2, 3, 50 zote hizo. Jipendekeza tu kwa mtume hapa, usifiwe hapa. Haya. Kuna mwingine kaenda kaleta sijui kitu kidogo hivi, chakula sijui kwenye kikapu. Hapa shekhe, nani anahitaji chakula kikapu chako hicho? Si ungekula mwenyewe. Yaani wewe umetoka huko mbali kote umeleta kikapu cha tende hapa. Tende hii nani ana shida nayo? Si ungekula mwenyewe tu shekhe. Wewe unafanya Mwenyezi Mungu maskini. Sasa hawa ni wanafiki. Yote hiyo ni husda, ni sifa ambayo hatakiwi kusifika nayo Muislamu kusema kweli. Kwa hiyo ni sifa chafu. Nafsi iliyoshindwa kufanya mambo ya kheri mara nyingi ndio inajiingiza katika masuala ya husda. Sababu za husda, wanachuoni wanasema alhasad marad yansha min dha'fi aliman bilqada'i walqadar. Hasad ni ugonjwa unaotokana na upungufu wa imani, udhaifu wa imani ya qadha na qadar. Sisi tunajua ndugu zangu Waislamu, moja katika sifa sita za imani ya Muislamu, al-imanu bilqada'i walqadar, ni Muislamu kuamini qadha ya Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu na makadirio ya Mwenyezi Mungu. Anapopuliziwa roho ndo anakwenda malaika pale kumwandikia daftari lake, atakuwa ni mtu wa aina gani. Hiyo ni imani ambayo Waislamu tunayo. Kila mtu hapa ameandikiwa, lakini hatujui tumeandikiwa nini. Kila mtu hapa ameandikiwa maisha yake, yatakuwa ya raha, yatakuwa ya shida, yatakuwa ya hivi, kifo chake, atapata watoto wangapi, wa kike wangapi, wa kiume wangapi, au hapati watoto, riziki yake itakuwaje, nyepesi au ngumu.
Kila kitu kiko katika daftari, lakini mimi na wewe hatujui. Sisi tunajitahidi kufuata asbabu, lakini tunachotakiwa kuamini kwamba Allah ameshahukumu na ameshatukadiria. Sisi tufuate asbabu tu. Ukifuata asbabu zile, kile unachokipata ndio cha kwako. Sasa hasid haamini katika sifa ya qada na qadar. Yeye anaamini kwamba yule kapata kwa ujanja wake, anaamini kwamba yule kapata kwa kupendelewa labda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya udhaifu wa imani katika hilo. Kwa hiyo moja katika sababu za husda ni imani dhaifu ya kuamini kwamba mtoaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkadiriaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu nyingine ni hubbi dunia akthar min al-akhirah, ni watu kupenda sana dunia kuliko akhira, inapelekea katika hasad. Husda nyingi ipo katika mambo haya ya kidunia, ipo katika biashara, ipo katika vyeo, ipo katika kusifiwa. Na hapa ndo husda inatembea katika mali, ni mtu kupenda dunia kuliko akhira. Wa hubu riasa, na mtu kupenda cheo. Hakuna kitu kibaya kama kupenda cheo. Ukijiona katika nafsi yako ni mtu ambaye unapenda sana vyeo, unapenda sana kutukuzwa, usiposifiwa, usipotajwa mbele ya watu roho yako inauma, unajisikia vibaya. Usipokaribishwa katika safu za mbele pale uje ukae, unaona kama umenyongeshwa. Unapenda sana mtu akikusifia unafurahi, kichwa kinakuwa kikubwa hivi, yule anayekusifia ndio unampenda kweli kweli, yule anayekwambia ukweli unamkwepa. Ukiona una sifa hizo ujue una maradhi na matatizo makubwa sana ambaye atakupelekea katika husda. Na mtu mwenye sifa hizi hapendi kuona mtu mwingine anatajwa zaidi zaidi yake, anawekwa juu zaidi zaidi yake, lazima atamuonea vibaya, kwa sababu ni maradhi tayari anayo katika nafsi yake ya husda. Kwa hiyo kupenda dunia, kupenda kusifiwa, hizi ni sababu zinazopelekea katika husda. Abu Jahl, Mwenyezi Mungu amlaani, kwamba yeye sababu ya kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio kwamba kweli mtume sio mkweli. Jua kabisa huyu tulikuwa tunamuita Sadiqul Amin zamani, tunamuita kijana msema kweli, lakini alipopewa tu utume akageuka daraja ya 360, muongo, mchawi, kuhani, mtu ambaye maisha yake yote alikuwa anamuona ni mkweli. Kwa nini? Anahadithia Makureishi, anasema mimi sikumpinga mtume kwa sababu ya utume wake, lakini tumempinga mtume kwa sababu sisi na kabila la mtume tulikuwa tunashindana kuwahudumia watu wa mahujaji wanapokuja Maka. Leo kabila la mtume limepata daraja kwao, ameteuliwa na Mwenyezi Mungu mmoja amekuwa mtume. Sisi hatuna mtume, siwezi kumkubalia hata siku moja. Hiyo neema hiyo waipate kabila lile, siwezi kukubali. Kwa hiyo maisha yake yote akawa anampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu, si kwa sababu ya anapenda dini yake, ni kwa sababu ya hasad na husda aliyokuwa nayo dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa cheo na nafasi ya utume. Hasad ilikuwa imejaa katika nafsi yake. Ndugu zangu, hasid adhabu yake kwa bahati nzuri sana inaanzia hapa hapa duniani. Yaani haimsubiri mpaka akhira kwenye hesabu, kuanzia hapa hapa hasid anaanza kipata cha moto hapa hapa duniani. Ndio maana wanachuoni wakasema, ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasud, sijawahi kumuona mtu dhalim lakini anafanana na aliyodhulumiwa kuliko hasid. Anakusudia nini mwanachuoni? Kwamba dhalim mara nyingi hafanani na aliyodhulumiwa. Dhalim kashapata yeye, kamdhulumu mwenzake. Aliyodhulumiwa ananyongea, analia, anasikitika, anasononeka, amedhulumiwa. Lakini mwanachuoni anasema sijawahi kumuona dhalim anafanana na aliyedhulumiwa kuliko hasid anavyofanana na aliyehusudiwa. Hasid hana raha, halali usingizi. Tena jamaa kajenga nyumba mpya, jamaa kanunua sijui gari, jamaa sijui mtoto wake amekwenda chuo kikuu ameenda kumsomesha, sijui kafanya nini, usiku halali, anagaragara kitandani tu. Shekhe, una matatizo gani? Hasemi, sijisikii vizuri. Meza vidonge basi, havisaidii. Yaani anakereka kweli kweli, anataka asikie tu kuna mafuriko yametokea, ile gari iliyonunuliwa ile imechukuliwa na maji imekwenda kutupwa huko Ruaha huko. Kwa hiyo huyu ni dhalim, lakini ukimwangalia utafikiri amedhulumiwa yeye. Halali, hana raha. Si ajabu hata yule ambaye anahusudiwa amelala vizuri kabisa, hana habari yote.
Maradhi haya ya hasad ni maradhi ambayo kwanza yanakula afya ya hasid mwenyewe, yanamuumiza sana, yanamletea maradhi mengi sana, yanamletea maradhi ya kosa usingizi, yanamletea maradhi ya, yanampelekea kwenye maradhi ya pressure, yanampelekea kwenye maradhi ya sukari. Inawezekana asielewe sababu, lakini sababu inatokana na moyo kuwa katika hali kama hiyo. Inampelekea katika maradhi ya chuki na kuwa na kauli mbaya kwa wenzake. Yote haya yanasababishwa na maradhi haya. Kama hukuyachunguza vizuri na kuyafanyia kazi, utajikuta kwamba unataabishwa katika maisha ya dunia, lakini kesho akhera unakuwa huna jema lolote, kwa sababu yote amali zako zote zimeliwa na hasad iliyokuwa katika moyo wako. Hasad inaondosha kabisa amali za mja na inanyoa kabisa matendo mema ambayo mja akayafanya. Na hii ipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema dabba ilaikum da al-umam, mmeingiliwa na maradhi ya kimataifa. Alhasad walbaghdha, ni hasad na chuki. Hivi inakwenda, vitu hivi vinakwenda pamoja. Inaanza hasad halafu inafuatia chuki. Mtu mwenye hasad lazima atakuwa na kuchukia sana, mpaka atamani neema iliyoko kwako ikuondokee. Na chuki inapelekea katika maradhi mengine ya fitna, majungu na vitu kama hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhasad walbaghdha hiya alhaliqa, hasad na chuki ndiyo kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kwamba inanyoa nywele, walakin tahliqu ad-din. Hasad na chuki inanyoa dini ya mtu, inaacha dini ya mtu inakuwa kipara, haina maana yoyote, yani hamna thawabu yoyote. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtami'u fi jawfi 'abdin mu'min, hata siku moja haikusanyiki katika moyo wa mja mu'min al-iman wal hasad, kukawa kuna imani halafu kukawa kuna husda, hata siku moja. Imani ikiingia, husda lazima ikimbie. Husda ikiingia, imani lazima itokee mlango wa nyuma. Havikai pamoja hivi vitu viwili hata siku moja. Kwa hiyo ukishaona katika nafsi yako kuna maradhi hayo yapo, elewa kabisa kwamba imani imekimbia. Wahi kabisa kuirudisha imani, na ukirudisha imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, husda na hasad zitakimbia katika nafsi yako. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la yastajibu Allahu du'aahum, watu aina tatu Mwenyezi Mungu hatopokea dua zao. Akilul haram, mtu wa kwanza ni mwenye kula mali ya haramu inayozalishwa kutokana na vitu haramu. Wa mukhbirul ghiba, na mtu mwenye kueneza usengenyaji na kuhamisha maneno, huyu naye dua yake haitokubaliwa. Wa man kana fi qalbihi ghillun au hasadun lilmuslimin, na mtu wa tatu ni yule ambaye katika moyo wake kuna mafundo na kuna husda kwa ndugu zake Waislamu, huyu vile vile dua yake haitokubaliwa. Ndugu zangu, mtu mwenye hasad anakuwa anakaribiana na mchawi, na saa ingine anakuwa mchawi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haq, kijicho ni haki, na kijicho kinapotoka kwa mtu hasid kina madhara makubwa sana kwako wewe. Watu wengi sana wanavurugikiwa, anapatwa na maradhi asiyoyafahamu, anaharibikiwa na mambo yake bila mwenyewe kujua, biashara zake zinavurugika, haelewi, anakosana na familia yake na mke wake, na mke anakosana na mume wake bila sababu zote, hawapendani tu, kila ukiwauliza hawajui kwa nini wanachukiana. Husda, kijicho cha mtu mwenye husda ndani ya nafsi yake. Mtu anakuja kwenye biashara yako, anaweza akakaa tu pale anapiga piga story, wewe hujui, unadhani kwamba anakupa company, lakini ndani ya nafsi yake wanapoingia wateja pale wananunua, yani yeye anakereka lile jicho linavyotembea katika duka lile. Siku ya kwanza, siku ya pili, sio tu mteja, hata paka akosei njia kuja kwako. Biashara imeenda wapi? Wateja wameenda wapi? Hamna. Alain, jicho. Hivi tunavidharau, lakini Uislamu umetufundisha sumu iliyopo katika nafsi ya mtu inatoka kupitia mionzi iliyopo katika macho yake. Sisi tunaonekana remote control nyumbani jamani. Sawa, unabadilisha TV channel. Kitu gani kinabadilisha pale? Mionzi, si ndio? Kuna kitu kimepokea kule na kuna mionzi, ule mionzi unakwenda kwenye ile sehemu na click pale inabadilisha TV yako na remote yako. Sasa hasidi ana remote kwenye macho yake hapa.
Anapoangalia anaelekeza chuki zake katika vitu vyako. Miale ile inatoka inakwenda kuvipata pap, moja kwa moja. Mambo yanaharibika. Kama huna kinga, kwisha kazi. Na hii ndugu zangu ina ushahidi. Masahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja anaitwa Sahal ibn Hunayf na mwingine anaitwa Amir ibn Rabi'a. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatoka safari na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanarudi katika mji wa Makka. Wamefika njiani, wameweka kambi, wamepumzika. Sahal ibn Hunayf akaenda akaingia sehemu kujimwagia maji, joto kali, kuoga. Amir ibn Rabi'a akapita akamuona, akashtuka, akasema sijawahi kuona ngozi nzuri nyeupe laini, sawa kama ya kwako, sawa yani kama vile mtu ambaye kama vile mwanamwari aliyofichwa chumbani yani. Sasa huyu bwana kavua nguo, yeye kamuona zile sehemu zake za mgongoni au kifuani. Sahal pale pale akaanguka Sheikh kwenye maji pale pale. Watu wanakwenda kumtoa, Sahal kaanguka, kaanguka, wanamtoa. Wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema alikuwa anaoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, hichi ni kijicho. Ilikuwaje? Wakaelezea, wakasema alipita Amir ibn Rabi' akamsifia ngozi yake, akasema huyo huyo. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam huko amekasirika. Akamwambia, alama yaktulu ahadukum akhahu, kwa nini mtu anamuua ndugu yake? Kwa nini mtu anamuua ndugu yake? Si ungesema barakallahu, ungetia baraka, masha Allah, tabarakallah, una ngozi nzuri. Lakini umezungumza maneno makavu, yale macho yako yamekwenda katika mwili wa ndugu yako. Sawa eh? Kwa hiyo saa nyingine kijicho sio lazima kitoke kwa hasid peke yake. Mtu mwingine saa nyingine hana hata nia ya husda, lakini akapendezeshwa na kitu chako, halafu asimtaje Mwenyezi Mungu katika lile jambo. Ndio maana tunatakiwa ukipenda kitu sema masha Allah, tabarakallah, barakallahu fik, Allah yahfadhu. Mwenyezi Mungu akuhifadhie kitu kama hichi, akuhifadhie mtoto wako, akuhifadhie kitu fulani. Sema hivyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Amir, tawadha. Amir akatawadha, yale maji yakawa yanakingwa, anayetawadhia Amir huyu aliyemuonyesha mwenzake kijicho, yakakingwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayachukua akaenda akamwagia Sahal pale pale akanyanyuka. Ndio yetu anasema ndio dawa ya nini hiyo? Ya kijicho. Sasa utamjuaje kama huyo ana kijicho? Mwambie nenda kaoge uniletee maji yako bwana. Si mtagombana Sheikh. Sasa mimi kwa nini umeniharibia biashara yangu bwana na macho yako? Sasa ilobakia kufanya nini? Ilobakia ni kuleta adhkar. Muislamu, kinga kubwa alionayo Muislamu sio hirizi, sio sijui kitu gani, ni adhkar. Kumuomba Mwenyezi Mungu masaa yote akukinge. Na tunayo al-ma'udhatain, qul a'udhu birabbil falaq, sawa, min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqadi wa min sharri hasidin idha hasada, min sharri hasidin idha hasada. Hii ni Qur'an na ni dua tunatakiwa tuisome na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na zile muawadhati zote ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na tahara, nyumba yako kuwa inasoma Qur'an, surati al-Baqara mpaka inakamilika. Lakini kama huna kinga, huna adhkari unazozisoma, unaamka asubuhi unakurupuka tu, hata adhkari zile za asubuhi za jioni hujui kuzisoma, hutokuwa na kinga na mtu ambaye ana hasadi. Kwa hiyo macho yatapenya moja kwa moja. Nyumba ikawa inaishi bila Kiislamu, ndani mule ni mamziki tu, marusha roho, sio manini, hakuna Qur'ani inayosomwa ndani ya nyumba, kinga ile inakosekana. Kwa hiyo anapoingia hasid, mtu mwenye macho mule ndani, anavuruga kila kitu. Unakuta wewe na mke wako hamuelewani, ugomvi kila siku. Kwa nini? Kumbe kuna mtu kaleta kijicho chake mule ndani. Lakini kama kuna adhkar zinazosomwa, kuna dua mbalimbali ambazo Muislamu anajikinga nazo, ina maana unaweza kujizuia na masuala ya husda, ya kijicho ambacho unaweza kukipata kutoka kwa watu wenye nia mbaya, au hata ambaye hajakusudia, basi tu amependezwa na kitu fulani, lakini amekukuta wewe, yani bahati mbaya ni mtupu kabisa, yani huna kitu chochote kama kinga katika ya dua na Qur'an katika nafsi yako. Mwisho wa siku yale maswala yanakudhuru. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mambo ya kujizuia na hasad, tusidhihirishe neema tulizonazo. Tulisema mwanzo tulipoanza darsa kwamba mwanachuoni Ibn al-Qayyim anazungumza, anasema hasid hatoki mbali. Hasid ni ndugu yako, unaishi naye katika nyumba moja. Hasid ni rafiki yako mpenzi kabisa kabisa, yani. Hasid jirani yako. Hasid unayefanya naye biashara pamoja, zinafanana labda. Hao husda haitoki mbali, haitoki kwa watu wa mbali, ni watu wa aina hii wa karibu ndio husda inatoka kwao. Kwa njia pekee ni kutodhihirisha neema zako ovyo ovyo. Sasa hivi tumezoea sisi kila kitu tunadhihirisha. Mtu kapata mtoto mashallah, basi anataka kila mtu akija nyumbani amuonyeshe, mlete mtoto. Mwache, anawakabidhi wageni waanze, mashallah, alhamdulillah, na wewe mchukue. Na wewe, yani shekhe, una muaridhi mtoto wako katika matatizo makubwa sana. Kiumbe dhaifu kabisa. Kwani unafanya hivyo? Bali wanachuoni wanasema husda na kijicho inaingia mpaka katika social media zetu. Ya usifikiri husda mpaka mtu tu akuone hivi. Sawa? Social media umerusha kwenye mtandao, kwenye watu wanapenda sana sasa hivi akiingia hotelini pale akiagiza chakula, basi kitu cha kwanza tap tap, anapiga piga picha pale, alafu anarusha kwenye page yake kwamba jamani, naona niko sehemu gani hapa nakula vitu fulani fulani hapa. Hamna sababu yote ya kuonyesha, basi ndio jamii imekuwa iko hivyo. Mtu anapiga picha na familia yake, anapiga watoto wake, sio anapiga nini na vitu kama hivyo, anarusha kwenye Instagram, anarusha kwenye nini, bila kuelewa kwamba mtu anaangalia, watu wanaangalia, maelfu ya watu wana macho ya ajabu wengine mule ndani. Unashtukia tu mtoto mgonjwa, peleka hospitali anatibiwa, si mara hivi, mara imekuaje, imeingia hapa, imetoka, ugonjwa haujulikani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameondoka. Wewe ndio umemsababishia mtoto wako. Vitu hivyo katika dini vipo, vinatokana na husda na chuki ambazo zimejaa katika nafsi za watu. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni maradhi mabaya ambayo kila mmoja miongoni mwetu anaweza akajipima mwenyewe na akajitafutia dawa mwenyewe katika maradhi kama haya, lakini akajiwekea kinga mwenyewe kama ile tulioelezea, kwa kuwa ni mtu yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi wake daiman unasoma adhkar, daiman yuko katika tahara, anatembea akiwa katika tahara muda wote. Haya ni mambo ambayo yanamsaidia Muislamu kujikinga na husda na vijicho na madhara ya watu wenye mioyo mibaya. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.